Uzuri wa ngono nakutajia aina tatu ya uzuri wa ngono. Ukishiriki ngono, kitu gani ambacho itakufanyikia? Kwanza ujua, ukiona watu mazuzuzuzu, yani mtu ni zuzuzuzu, ina maana kwamba yani amekaa bila ngono. Unajua, ukiona mtu amezubazubaa, mtu kichwa inamuuma kila wakati, yani ana mmomonyoko wa ubongo, unajua kwamba rafiki yangu ni amekosa ngono, amekosa ngono. Ukiwa na ngono basi unachangamka. Namba 2, ukiona huyu mtu yani ana kisirani mingi kabisa, visirani ni mingi kabisa, huyo amekosa ngono. Ngono ina uzuri wake kabisa. Ngono inafanya unachangamka, ngono inafanya unakuwa mtu active, ngono inafanya akili inakuja fresh. Sijui unanipata? Kwa hivyo utamu wa ngono na uzuri wa ngono, endelea kujaribu ngono, lakini ngono ifanya kwa yule mtu ambaye ni wa maana katika maisha yako, ni mtu ambaye mnajukumika naye, ni mtu ambaye anastahili katika maisha yako. Hakikisha kwamba rafiki yako unashiriki ngono kwa the specific person ambao unamwamini kabisa. Sio bwana, usifanye ngono kama Mrasha. Mrasha anafanya ngono ovyo ovyo tu. Mrasha anafanya ngono ovyo ovyo, lakini utamu wa ngono, piga ngono fiti na hakikisha kwamba rafiki yangu ngono, ukipiga ngono fiti, basi ubongo unachangamka. Fumba mfumbia mjinga siku zote mimi wananiita Ba Mkubwa.